Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Leo naenda kukuonyesha namna na jinsi ya kutengeneza sabuni tiba. Tunafahamu kwamba sabuni tiba zinatengenezwa katika procedure nzuri ili kuweza kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zimewakumba watu kwenye ngozi zao, vipele, vibaranga, mba, fungus. Kuna sabuni zake na kuna jinsi ya kuzitengeneza. Kwa hiyo nikaona kwa sababu wajasiriamali wengi wanapenda kujifunza sabuni hizi, na mimi nikaona sina budi kutengeneza video kwa ajili ya kuinspire na kuwafundisha na kuwaonyesha kwamba hili jambo linawezekana kwao. So nakuomba usubscribe kama unapenda sana kufuatilia makala yangu, lakini pia kama unapenda kuwa mwanafunzi wangu, karibu namba za simu hizo hapo zinaishia na 71. Kuna kitabu cha ujasiriamali ni ajira, hicho hapo utachukua. So hatua ya kwanza unapima mafuta, ndio nimeshaweza kuyamimina mwanzo hapo kwenye ndoo na nikakoroga na mwiko. Lakini hatua ya pili ninamimina caustic solution. Kwa kuchukua kitabu utaona tena namna ya kuandaa caustic solution, au ukiingia katika madarasa yangu ya WhatsApp pia utaona namna ya kuandaa caustic solution, lakini pia utaona namna ya kupima caustic solution kwa kutumia hydrometer. Kwa hiyo utajifunza vitu vingi sana. Baada ya kuchanganya mafuta na caustic solution, utaanza kumbuka caustic solution kwa jina lingine inaitwa sodium hydroxide. Utaanza kuchanganya, lakini pia unaweza kuona hapo kuna kirutubisho ambacho nitakiapply kwa ajili ya kuondoa hizo changamoto za kwenye ngozi, lakini pia kuna perfume, kuna sodium silicate na glycerin pia. Lakini sabuni hii unaweza ukaapply rangi pia. Kwa baada ya kuchanganya na kuona kwamba saponification imefanyika katika mkorogo ule, basi nitaanza kwa kuweka perfume. Nitamimina perfume kwa ajili ya kuweka manukato mazuri. Na zingatia sana wakati unaweka perfume, weka perfume ambayo unajua kwamba haiwezi kumkera mteja au mtumiaji, au kama unatengeneza sabuni kwa ajili yako wewe mwenyewe pia tengeneza, weka perfume ambayo inavutia, ambayo haikeri, kama sweet, bubblegum, lavender, aloe vera na kadhalika pia. Hata hapo unaweza ukapply. Baada ya hapo nitamimina sodium silicate. Kumbuka video iliyopita nilikufundisha kwamba sodium silicate kazi yake ni kuweka ugumu wa sabuni na kufanya sabuni ichelewe kuisha, lakini pia inafanya kazi ya kuneutralize kemikali isiweze kumwathiri mtumiaji. Hata mtoto akiamua kuogea sabuni hatazurika kwa chochote. Lakini ndio kitu pia ambacho kinatelezaga kwenye sabuni za kuogea ni sodium silicate. Lakini pia kuna glycerin hiyo hapo, angalau mteja anapotumia basi sabuni imwache katika hali ya unyevunyevu, ngozi inakuwa ina unyevu fulani kutoka kupauka kwa ngozi. Kwa baada ya kuapply hivyo vitu vyote, ninaendelea kukoroga ili kwamba zamu inayofuata nita apply kirutubisho. Sasa kirutubisho ambayo na apply ni kile ambacho kinaenda kuondoa changamoto za ngozi ya mtu. Kwa hiyo mpaka hapo nimetengeneza sabuni ya kawaida, lakini nitakapoweka kirutubisho tu tayari sabuni yangu itabadilika na kuwa sabuni tiba ambayo inaweza kwenda kupambana na changamoto za ngozi za mtumiaji. Kwa hiyo kirutubisho changu hiki hapa ni secret kidogo, sitakwambia, lakini kama utaingia kwenye madarasa yangu au utanunua kitabu, naweza nikakupa siri hii kwamba ni kitu gani ambacho nimekiapply na kazi yake ni nini haswa kwenye ngozi, kina manufaa gani kwenye ngozi ya mtu anapokuwa ametumia labda sabuni yangu. Kwa hiyo nitakufundisha hivyo vyote. Kwa hiyo subscribe, nunua kitabu, nitakutumia popote ulipo. Lakini pia unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp namba hizo hapo, na mimi nitakuwa active pia, nitakujibu na nitaweza kukusaidia kirahisi zaidi kwa njia ya WhatsApp. Baada ya mkorogo wangu kuchanganyikana vizuri, nitaanza kumimina kwenye vimoldi. Hivi moldi vizuri sana. Kwa hiyo baada ya kumimina nitasawazisha, natumia kisu, japo unaweza kutumia mwiko au kitu chochote kile ambacho ujasiriamali ni akili, plani, kujiongeza pia. Kwa hiyo ninasambaza hizo kwamba sabuni zangu ziwe na usawa mzuri, zisije zikapishana kwa namna moja ama nyingine. Lakini hapa nitaacha siku moja. Kwa hiyo baada ya masaa 12 nitaanza kuzitoa sabuni zangu kwenye moldi. Rahisi tu, simple. Hata hizi moldi nazo pia ukizihitaji unaweza ukanicheki nikakupatia, na ni nzuri sana kuzalishia. Unaweza kuona kwamba mimi nilizalisha maumbo tofauti tofauti na zimetoka vizuri. Kwa hiyo sabuni zangu zimekamilika tayari kabisa kwa kupeleka sokoni, lakini pia unaweza ukafungasha kama una package. Video inayofuata nitakuonyesha namna ya kuzipaki nikiwa kwenye package alafu na wewe pia nitakufundisha. Kwa karibu subscribe, like, share. Karibu sana.